Serikali itaendelea kuchukua tahadhari zote za ufuatiliaji wa mwenendo wa magonjwa yote kama ambavyo imekuwa ikifanya siku zote na kuendelea kuelimisha wananchi juu ya hatua za kuchukua. Na waelekeza kupitia fursa hii waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, waganga wafawidhi wa hospitali na vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya, maafisa afya mazingira nchini kote kuendelea kuimarisha mifumo yote ya udhibiti na kinga ya magonjwa kwa kushirikiana na wananchi ili kudhibiti magonjwa yote ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, yote yadhibitiwe. Mwaka 2021 natangaza kwamba ni mwaka wa kuimarisha afya kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza kama nilivyosema, ili kujenga zaidi tabia chanya kwenye jamii yetu kuwa kinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Hili hatutalifumbia macho. Mwaka huu tutaelekeza nguvu huko. Tunayo mipango mizuri, kama ni mazoezi tutaanza kufanya mazoezi makao makuu, kama ni kupimana uzito umekuwa mkubwa sana, maana na wenyewe unachangia kwenye matatizo ya kushindwa kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Tuwe tunakimbia mchaka mchaka, kuwe na klabu za mazoezi huko kwenye halmashauri zetu, kwenye vituo vyetu. Tuwe na mabalozi wanaosema mazoezi ni muhimu, tuwe na mabalozi wanaosema kunywa maji ni muhimu, tuwe na mabalozi wanaosema kwamba lishe ni muhimu, tuwe na mabalozi wanaotangaza habari ya afya, ili tulete mwamko zaidi kwa wananchi kuelewa kwamba kwa kweli kinga ni bora kuliko kutibu. Nazikumbusha taasisi zote za umma, taasisi binafsi, taasisi za kidini, taasisi za kijamii na vyombo vyote vya habari, mkiwepo nyie mlioko hapa, kuepuka kutoa taarifa za afya ambazo hazifuati miongozo ya wizara. Tuna miongozo yetu ya wizara ya kutoa taarifa zetu, na basi wakishatoa taarifa hizo zinakuwa zinaleta taharuki na hofu kwa wananchi. Ieleweke kuwa taasisi zetu zote kama shule, vyuo, taasisi za kijamii na kidini zinawajibika kwa wizara zao huko ambako zilisajiliwa na zinakofanyia kazi katika kutoa taarifa zozote au kuchukua maamuzi yanayoweza kugusa maisha ya wananchi wengine. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, hii ndiyo taarifa niliyokuwa nataka niitoe iliyolenga kujibu maswali yenu mengi sana. Mmekuwa mkinitafuta, lakini nilikuwa sina muda wa kuonana na mtu mmoja mmoja au kujibizana na mtu mmoja mmoja. Kwa lengo tu la kuokoa muda, nikaona tufanye huo mkutano.